Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyid sallallahu alayhi wasallam. Naam, wapenzi wafuatiliaji na watazamaji wa chaneli ya Al Azhar TV Tanzania, tupo katika mji mtukufu wa Makka, katika msikiti mtukufu wa Haram wa Makka, ambapo tumesimama mbele ya geti namba 14 miongoni mwa mageti ambayo yako upande wa Safa wal Marwa, upande ambao hufanywa sa'i, ule mwendo wa kutoka Safa kwenda Marwa au baina Safa wal Marwa, kama aya ilivyosema, inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Mbele yenu ni geti kama unavyoona limeandikwa An-Nabii geti, yani geti au bawabatu nabii sallallahu alaihi wasallam. Geti hili alikuwa analitumia sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akienda kutekeleza ibada zake, swala au chochote kinachonasibiana na ibada. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatokea wapi mpaka aje hapa? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatokea katika nyumba yake ile kule ambayo inaweza kuonekana kwa mbali kule hapo tulipotoka kwa dakika chache zilizopita. Naam, alikuwa anatokea kule na kuja kutekeleza ibada yake au ibada zake akitumia geti hili nambari 14, geti ambalo limeitwa An-Nabii Gate, geti au bawabatu An-Nabii, geti la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliokuwa ndani mule ni waumini ambao wanakamilisha ibada yao ya umra, ambapo tayari washafanya tawafu kule ilipo Kaaba na sasa wanakamilisha zile sa'i saba ambazo ukienda inahesabiwa na ukirudi inahesabiwa. Umratan makbulatan wa sa'yan mashkuran wa dhanban maghfuran wa amalan salihan maqbulan wa tijaratan lan tabur. Hashim Al Azhar TV Tanzania, Makka, katika geti la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Haram.